Na penda kukumbusha ya kwamba tuna michango kwa ajili ya kufanikisha uzinduzi wa hekalu jipya mahali tulipo sasa tarehe hiyo 3 mwezi wa 5 mwaka huu 2026.
And this is what I would like to remind everyone, that we have a contribution going on for us to able to have the seminar and there's a launching of this church that is going to take place in May.
Na zinahitajika pesa nyingi, karibia milioni 100 za Kitanzania ama sawa na dola kama 40 na kitu hivi.
And we need quite a lot of money. In T shilling is about 100 million, but in dollar is about $40,000 or so.
Kwa hiyo tafadhali wewe ambao una mapenzi mema na hasa washirika wetu wa Vuka Yordani, unaweza pia ukachangia ili tuwe na utoshelevu kwa ajili tunaamini kwamba tutapokea watumishi wengi, tutapokea watu wengi, na hasa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walifanya kazi pamoja nasi kwa kuchangia ujenzi wa kazi hii.
So everyone with a good intention, our members all over the world, we welcome you all to join us in this contribution because we believe we're going to receive a lot of people from all sides of the world, but the most especially servants of God. But also we want to welcome each and everyone that was part of us building this temple of God, those that have been contributing. This is our day and it's going to be our time. You are all invited.
Na hilo hasa ndio lengo,
And that is the purpose of it.
kwamba kila mtu aliyechangia juu ya kazi hii
To about everyone that have contributed for this job, we wish for them to be here.
tunatamani awepo hapa ili tuwe mashahidi jinsi Mungu alivyotutumia hata sasa kazi hii ambayo ilianza imekamilika.
For us to be the witness of the Lord, how he used us, and now the job is done.
Kwa hiyo fanya njia yoyote Mungu akuwezeshe kuweza kufika,
So may the good God open a door, make it easier for you to come.
lakini pia fanya kwa namna yoyote kuchangia kazi hii ili siku hiyo basi watu wawe na utulivu na kupata chochote baada ya kuhudumiwa.
And also do everything you can to contribute for us to raise this money for people could have food and drinks and they can be comfortable while God is attending to them.
Sema amina.
Please say amen.
Na Mungu akubariki unapojiandaa kuja na unapojiandaa pia kutoa chochote kwa ajili ya kufanikisha kazi hii.
May God bless you as you're preparing yourself to come and as you're preparing yourself to contribute for this job.